Somo letu la tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 linalosema Matendo ya Roho Mtakatifu. Tusome msomaji.
Matendo ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Na huko Antiokia, katika kanisa lililokuwako pamoja na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, Nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
Ndiyo.
Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi.
Ndiyo.
Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Ndiyo.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Ndiyo.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Ndiyo.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani.
Ndiyo.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastajabia mafundisho ya Bwana.
Ndiyo.
Matendo ya Roho Mtakatifu ni kuponya, kulinda, kutoa taarifa zijazo, kukufanikisha, kukufundisha, kupambana na roho za wachawi, waganga, mapepo na mashetani.
Ndiyo.
Watu wengi hawajui matendo ya Roho Mtakatifu kwa sababu walizoea kukaa na mashetani katika majumba yao.
Ndiyo.
Walizoea kudanganywa na bibi zao, watambikaji na wapiga ramli. Katika hili wengi wamepata madhara makubwa katika akili zao, wanashindwa kumtolea Yesu.
Ndiyo. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Matendo ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Manabii walipokuwa kanisani wanasali. Amina, amina.
Amina.
Wanafunga na kuomba. Roho Mtakatifu akazungumza, akasema, nitengeeni watu watakao nitumikia.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wakawatenga, wakawawekea mikono, wakawaombea. Amina, amina.
Amina.
Walipokwisha kuwaombea, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaondoka. Maandiko yanasema wakawaacha waende zao. Na walipokwenda kisiwa cha Pafo, wakatembea juu ya bahari, wakasafiri, Lakini katika safari yao wakakutana na mtu mmoja mchawi. Amina, amina.
Amina.
Nabii wa uongo Bar-Yesu.
Yesu.
Hawa walikuwa wanamtumikia Yesu.
Amina.
Wamejazwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Na katika safari yao ni ya kuihubiri Injili.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Katika kwenda wakakutana, amina, amina, na mchawi haitwaye Bar-Yesu.
Amina. Yesu.
Amina, amina.
Amina.
Yule Bar-Yesu alikuwa na liwali sole ambaye wakahitaji ya kwamba walisikie neno la Mungu. Kwa nini hawa, huyu nabii wa uongo naye pia akahitaji kulisikia neno la Mungu? Alihitaji kuona nguvu tofauti na ya kwake anayotumia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakati ambapo wanaenda kwa ajili ya kumweleza lile neno sasa alilotaka kulisikia. Amina, amina.
Amina.
Anageuka kushindana nao. Maandiko yananiambia akageuka kushindana na yule liwali ili amtie moyo wa kuiacha nini? Imani.
Imani.
Lakini kwa kuwa Sauli, amina, amina, amejazwa Roho Mtakatifu, akamkazia macho.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akamkazia macho, akamwambia, uachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Tunaona matendo ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Kama Sauli asingelikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, angeshikwa.
Ni kweli.
Angekamatwa.
Ndio.
Na angeiacha imani. Matendo ya Roho Mtakatifu ni kulinda, kuponya.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kukuwezesha, kukubariki.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokaa kwa mtu, anapokuja juu ya mtu, anakuwa amepewa agizo.
Amina.
Mnanielewa Kiswahili?
Ndio.
Anakuwa amepewa nini?
Agizo
kutoka mbinguni. Jumapili tuliona kazi ya Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Leo tunaona matendo ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu akikaa kwako hauwezi kuwa fukara.
Ni kweli.
Roho Mtakatifu ukimuelewa hauwezi kuwa maskini.
Ndio.
Roho Mtakatifu ukimtii hauwezi kupoteza.
Ndio.
Angalia maandiko yanatuambia hapa. Tusomee kidogo hapa juu kuanzia mstari wa kwanza. Soma.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na huko Antiokia, katika kanisa lililokuweko, palikuwa na manabii na walimu.
ndiyo, ndiyo,
Nao ni Barnaba na Simeoni.
Walikuwepo manabii na walimu.
Nao ni Barnaba na Simeoni.
Ndiyo.
Aliyeitwa Nigeri.
Ndiyo.
Na Lukio.
Ndiyo.
Mkirene. Na Manaeni. Na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema.
Na kufunga, Hapo hapo. Amina, amina.
Amina.
Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akasema. Amina, amina.
Amina.
Akasemaje?
Nitengeeni Barnaba na Sauli.
Nitengeeni Barnaba na nani?
Na Sauli.
Nitengeeni Barnaba na nani?
Na Sauli.
Watu wengi ukimwambia mtumikie Yesu, anaona ni kuhani matakwa yake.
Ni kweli.
Ni kinywa chake. Ukimwambia wewe simamia upande huu, yeye anaona ni kuhani matakwa yake. Watu wengi, amina, amina.
Amina.
Ukimwambia we njoo kwenye ibada siku fulani, amina, amina, njoo kwenye ibada Jumapili, yeye anaona unataka uwe na waumini kanisani.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu Watu wengi wameathirika kiakili.
Ndio.
Kwa sababu nyumbani mwao walizoea kukaa na mashetani.
Ni kweli.
Hawajui matendo ya Roho Mtakatifu. Hawawezi kumtii Roho Mtakatifu. Hawawezi kusikia agizo la Roho Mtakatifu. Kwa sababu walizoea kukaa na bibi wachawi, watambikaji, watu waaguzi, watunza mashetani, waongo.
Ndio. Ndio.
Basi wanajua na wao uliposema ni muongo. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza nikwambie. Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu akitamka jambo, amina, amina.
Amina.
Akitamka jambo hilo ndilo natakiwa kulifuata.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Utasikia watu wanasema, kuhani, hicho unachokisema hata nilishawahi kwenda kwa mganga akasema hivyo, kwa sababu ya kuzoea mashetani.
Ndio.
Yaani anafananisha matendo ya Roho Mtakatifu na matendo ya mganga. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Roho Mtakatifu yeye anapoagizwa jambo kulifikisha kwako, inatakiwa kulitii.
Amina.
Inatakiwa kulifata.
Amina.
Inatakiwa kulitikia.
Amina.
Inatakiwa pale pale uanze kujua jinsi gani ya kulifanya, kwa sababu Roho Mtakatifu matendo yake, amina, amina, hayarudii.
Amina, Ndio.
Hapa alipowaambia, si kwamba wanasema tulisema wakaanza kuomba tena. Utasikia mtu anamwambia achana na jambo fulani, anakwambia ngoja na mimi niingie kwenye maombi Yesu anijibu. Atakujibu saa ngapi wewe?
Haiwezekani.
Amina, amina.
Amina.
Kama dada mmoja nikamwambia, huyo kijana unayehangaika naye akuoe sio mume wako, na mimi ngoja niingie kwenye maombi Roho Mtakatifu aniambie. Hawezi kurudia.
Ndio.
Yeye sio CD kusema inarudi nyuma.
Ni kweli.
Yeye akitamka ametamka. Ndio maana akawaambia nitengeeni watu wawili. Nitengeeni watu wangapi?
Wawili.
Nani na nani?
Barnaba na Sauli.
Barnaba na Sauli. Hili wakafanyeje?
Kwa kazi ile niliyowaitia.
Kwa kazi niliyofanyaje?
Niliyowaitia.
Anayezungumza ni nani?
Ni Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni malaika mkuu anayekaa karibu na Yesu.
Amina.
Kuliko malaika wote. Anapozungumza, amina, amina, anazungumza ndani ya kinywa cha manabii.
Amina. Amina.
Anaongea ndani ya kinywa cha manabii.
Amina.
Anaambia nitengeeni watu hawa waifanye kazi niliyowaitia. Hebu sema niliyowaitia.
Niliyowaitia.
Hebu mguse mwenzako, unajua kwa nini umekuja hapa?
Unajua kwa nini umekuja hapa?
Mwambie huenda hisia zako ni kwa sababu unaumwa, eh?
Huenda ni hisia zako kwa sababu unaumwa.
Sema fikira zako ni kwa sababu una shida, eh?
Fikra zako ni kwa sababu una shida.
Mwambie fikira zako ni kwa sababu uchumi umeyumba, eh?
Fikra zako ni kwa sababu uchumi umeyumba.
Sio hivyo.
Sio hivyo.
Amina, amina.
Amina.
Kuna kitu umeitiwa.
Amina.
Kuna watu waliumwa kama wewe hawakubaki wakafa.
Ni kweli.
Kuna watu walikuwa na ugonjwa na umaskini, akashindwa kuvumilia ile njaa, kaiba kuku wa mwenzake, yuko gerezani.
Ndio.
Lakini wewe ambapo umepewa msukumo, nenda kanisani, kuna kitu umeitiwa.
Amina.
Kuna jambo umeitiwa.
Amina.
Kuna lengo umeitiwa.
Amina.
Kuna kitu umeitiwa.
Amina.
Usianguke kwa sababu anayekushuhudia. Watu wengi wanaanguka kwa sababu aliyemshuhudia amerudi nyuma. Yoyote mtu anayemsindikiza bwana harusi, yeye haendi kuolewa, anaenda kumsindikiza bwana harusi.
Ni kweli.
Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Mtu anayesindikiza bibi harusi, yeye anaenda kuolewa?
Haendi.
Na yeye anakuwa amejipamba.
Ndio.
Aliyekushuhudia karudi nyuma, alisindikiza bwana bibi harusi.
Ndio.
Alimleta kwa bwana harusi.
Ndio.
Alipomfikisha kwa bwana harusi hawezi kurudi naye, bwana harusi ameshamshika.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina, amina.
Amina.
Kuna jambo umeitiwa, sio ugonjwa.
Ndio.
Kuna watu ulilala nao vitandani hawapo tena.
Ni kweli.
Kuna wengine walishikwa homa tu wakafa. Kuna mwingine alilala njaa siku moja tu akashindwa kuvumilia, akaenda kuiba kuku wa mwenzake, yuko gerezani. Amina, amina.
Amina.
Akaiba akawekwa ndani. Si kwamba alikufa, ha? Amewekwa ndani. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wameathirika, hawajui matendo ya Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Wakiona muujiza utasikia mchawi huyo. Wakisikia kuhani anaona, anaonaje kama yeye sio mchawi? Amina, amina.
Amina.
Anaonaje kama yeye sio nini?
Sio mchawi.
Eti kuhani anaona, anaonaje? Mchawi anaona wachawi. Amina, amina.
Amina.
Kuhani amesema hivi na hivi, ameviona wapi? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu sio kipofu.
Ndio.
Sio kilema.
Ndio.
Ana kinywa.
Amina.
Ana masikio.
Amina.
Ana mikono.
Amina.
Ana miguu.
Amina.
Ana ufahamu.
Amina.
Matendo yake hayatendeki gizani, yanatendeka nuruni.
Amina.
Matendo ya Roho Mtakatifu hayaambatani na matendo ya giza.
Ndio.
Matendo ya Roho Mtakatifu hufanyika nuruni.
Amina.
Sikiliza nikwambie, wewe leo umekuja kwenye ibada. Amina, amina.
Amina.
Yule unayeshinda naye mtaani anajua umeenda wapi? Kwenye ibada.
Ibada.
Lakini wewe hujui ibada yake anaifanya saa ngapi, kwa sababu ibada yake inafanyika usiku. Lakini ibada yake inayofanyika mchana inafahamika mahali ulikokwenda. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Na uona utukufu wa Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na uona utukufu wa Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Umenifunika mahali hapa.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 hadi 41, anasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa.
Alikuwako Yafa.
Jina lake Tabita.
Ndiyo.
Tafsiri yake ni Dorcas. Yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema.
Alikuwa amejaa matendo mema
na sadaka alizotoa.
Na sadaka alizotoa.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Sikiliza kwanza hapo. Alikuwa amejaa vitu vingapi? Alikuwa amefanya vitu vingapi?
Alikuwa amejaa matendo mema.
Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Matendo na sadaka ni vitu viwili tofauti. Tunaelewana Kiswahili?
Ndio.
Endelea kusoma.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Ndiyo.
Hata walipokwisha kumuosha, wakamweka orofani.
Ndiyo.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yupo huko, wakatuma watu wawili kwake, kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Ndiyo.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Ndiyo.
Wajane wote wakasimama karibu naye, wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas.
Ndiyo.
Wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Ndiyo.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake. Naye alipomwona Petro akajiinua, akaketi. Akampa mkono akamuinua.
Ndiyo.
Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai.
Muongeze tena Yesu makofi. Kilichomfanya Tabita kupona ni matendo.
Amina.
Ni matendo.
Amina.
Si sadaka.
Amina, amina.
Amina.
Ni matendo aliyokuwa nayo mema.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini haya matendo mema hakuwa anayafanya kwa matakwa yake.
Ndiyo.
Anayafanya kwa kusikia agizo la Roho Mtakatifu.
Amina.
Anashona nguo za mitume si kwa sababu ya kwamba anasikia takwa lake. Amina, amina.
Amina.
Si kwa sababu anajua kushona, ila kwa sababu, amina, amina, anafuata matendo ya Roho
Amina, Mtakatifu.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu wengi wameathirika kiakili. Amina, amina.
Amina.
Utasikia wanasema, watumishi wa leo ni pesa tu, wanajenga majumba na kununua magari. Amina, amina.
Amina.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mpendwa ulioko hapa. Binadamu wa leo ukiwa maskini anakwambia hana kitu. Ukiwa tajiri anakwambia mchawi, tapeli.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwanadamu hanaga dogo. Hanaga kwamba hili limekuwa jema basi amelipenda. Hakuna jema linalompendezesha mwanadamu asiyempenda Yesu. Muongeze tena Yesu makofi. Matendo ya Roho Mtakatifu ukiyafanya kwa moyo wote, ukifuata agizo lake, ukasikia sauti yake, hakika maisha yako yatafanikiwa.
Amina.
Nyumbani mwako kutabadilika.
Amina.
Familia yako itabadilika.
Amina.
Nyumbani mwako kutabadilika.
Amina.
Sikiliza nikwambie, unaposikia kuhani nimekupigia simu nikakwambia fanya 1 2 3, si kwamba hakuwepo mtu wa kufanya.
Ndio.
Ila Roho ameniambia mwambie fulani afanye.
Amina.
Kwa sababu kuna kitu analenga kufanya naye.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapoona nimekwambia, nikakwambia kuna jambo fulani tufanye, si kwamba kile kitu kilikosa wa kukifanya. Amina, amina.
Amina.
Unapoona umekuja nikakwambia hili tatizo njoo Jumapili kwenye ibada, si kwamba limeshindikana siku ile kutatuliwa, ila kuna kitu ambacho unatakiwa kuongezewa.
Amina.
Kuna kitu unatakiwa kuangaliwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Tabitha alikuwa amekufa.
Ndio.
Tabitha alikuwa amekufa.
Ndio.
Na maandiko yanasema akaielekea ile maiti, maana yake alikuwa amekufa. Lakini kwa sababu ya yale matendo mema aliyofanya, amina, amina, akafufuliwa.
Amina, Amina.
Leo Roho Mtakatifu anataka kukufufua wewe akili kwanza.
Amina.
Kukufufua roho yako.
Amina.
Kukufufua mwili wako.
Amina.
Ule ugonjwa ulionao leo unaondoka kwako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ninaye Roho Mtakatifu, matendo yake ni kuponya.
Amina.
Kulinda.
Amina.
Kuwezesha.
Amina.
Kufanikisha.
Amina.
Kuinua.
Amina.
Roho Mtakatifu akiona umetii agizo lake, lazima akusaidie maishani mwako.
Amina.
Huo ugonjwa ulionao ni mdogo.
Ndio.
Nielewe ninachokwambia.
Ndio.
Ukinielewa ninachokwambia, hakika utapona.
Amina.
Achana na watu wanaowadanganya huko mitaani.
Ni kweli.
Achana na watu wanaowasonga huko mitaani.
Ndio.
Hawana cha kuwasaidia.
Ndio.
Wanawazidishia ziki na matatizo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi ambaye mtu ambaye hampendi Yesu hawezi kunisema vizuri.
Ni kweli.
Na hawezi kusema wanaonisaidia kazi vizuri.
Ndio.
Na hawezi kuwapenda. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu kama hampendi Yesu na mnipendi na mimi mtumishi wake.
Ndio.
Na kama anipendi mimi basi naye hampendi Yesu.
Ni kweli kabisa.
Watanisema mengi, yataongelewa mengi. Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu hanaga majivuno.
Ndio.
Roho Mtakatifu hanaga kiburi.
Ndio.
Roho Mtakatifu hawezi kumfanya mtu, amina amina, afanyike kuwa mwinamiwa.
Amina.
Ninaposema mwinamiwa, maana yake kutumikishwa au kumtumikisha. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Utasikia mtu eti amejazwa Roho Mtakatifu, anasema Roho Mtakatifu anaanza vitendo vyake. Hapana. Amina amina.
Amina.
Kwa hiyo unataka kuniambia simba anayekaa porini naye amejazwa Roho Mtakatifu sana sauti kubwa?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi. Kuwa na kitambi sio kujazwa Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Kuwa na pesa sio kujazwa Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Kuwa na magari sio kujazwa Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Kuwa na mavazi mengi sio kujazwa Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Kusalia sehemu nzuri sio kujazwa Roho Mtakatifu. Hivi unanielewa Kiswahili wewe?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu anajidhihirisha ndani ya matendo yake.
Amina.
Anajidhihirisha ndani ya matendo yake.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Anamtenga kijana, anamtengeneza na kuwa mwalimu.
Ndio.
Anakuwa mkuhani mzuri.
Ndio.
Anakuwa mwinjilisti mzuri. Mungelikuwa mnatafakari, ndipo mungetambua ya kwamba hapa yupo Roho Mtakatifu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Nataka niwafungue macho mtambue yupo Roho Mtakatifu hapa.
Amina.
Aponyaye.
Amina.
Aliyepewa mamlaka.
Amina.
Kukaa na wanadamu.
Amina.
Kuwasaidia wanadamu.
Amina.
Hawa hapa wako watumishi wowote.
Ndio.
Wala hawajawahi kuhubiri popote.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Hawa hapa hawajawahi kutumika popote, lakini hapo walipo ni zaidi ya mchungaji aliyetoka Makumira.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Sio Irenaeus aliwategua, sio Irenaeus aliwachagua, Ni Roho Mtakatifu aliwatenga.
Ni kweli. Amina.
Aliwachagua.
Amina.
Wafanye kazi aliyowaitia. Chapa makofi kwa Yesu. Anashindwa nini kukuponya wewe?
Hashindwi.
Anashindwa nini kukusaidia wewe?
Hashindwi.
Kama alimuinua Tabita, amina amina.
Amina.
Kama alimtengua Bar-Yesu mchawi akaacha kuona, atashindwa nini kukulinda nyumbani mwako?
Hashindwi.
Atashindwa nini kukulinda na watoto wako?
Hashindwi.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo mchawi anayekumulikaga kwa macho leo atapigwa upofu.
Amina.
Hataona, nakwambia.
Amina.
Macho yake anaenda kupofuka.
Ndio.
Hata kumulika kukuona tena.
Ndio.
Roho Mtakatifu niliye naye hapa, niliye naye leo, anataka kuonyesha matendo yake.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Amina amina.
Amina.
Nikwambie kitu.
Ndio.
Juzi mke wangu alinunua tusamaki huko akitoka huko shule. Amina amina.
Amina.
Sasa tusamaki tukaliwa na paka.
Paka.
Amina.
Amina.
Tukaliwa na paka. Paka akapita kwenye dirisha la Kichina lile pale, akaingia akala. Amina amina.
Amina.
Sasa akawa ananipigia kelele kila mara. Yaani samaki zangu zilikuwa tamu, zimeliwa na paka. Sasa nikaona anayelalamikiwa hapa sio paka. Amina amina.
Amina.
Ni mimi nafanyaje? Maana kuna dirisha la Kichina. Amina amina.
Amina.
Nikamwambia Yesu, hebu nisaidie, huyu paka akala samaki aliyonunua mke wangu. Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Roho Mtakatifu akaniambia muue.
Ndio.
Nikamwambia nitampata wapi? Akaniambia nitakuamsha wakati atakapoingia hapa ndani. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Huyu nilimwambia hiyo mifupa nitunzie ya kumuua paka, ya kumuua panya, nitamwekea sumu ya tu samaki.
Ndio.
Paka akaenda kula tena wale wale ile mifupa. Sikiliza, akachukua, akameza ule mfupa, ukamshika mdomoni, akaanza kulia.
Ndio.
Si nikaamka. Nasikia paka. Amina, amina.
Amina.
Kuamka nikaamka moja kwa moja nimeenda sebuleni. Namkuta mahali anafanya ha, ha. Amina, amina.
Amina.
Chukua fimbo pwa kichwani. Samaki zangu zikalipiwa hapo hapo.
Ndio.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hamna kiumbe cha kutawala.
Amina.
Wanyama tutawatawala.
Ndio.
Viumbe tutawatawala.
Ndio.
Hamna cha kututawala. Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu anapokufundisha jambo, lile jambo lipo.
Ndio.
Lifanye.
Amina.
Lifuatilie.
Amina.
Litendee kazi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Msichanganyikiwe na watu wanaosema huko mitaani eti watumishi wenyewe wanachangiwa kununua magari, lakini waumini wanaombewa watafute hela wanunue gari. Unajua siku zote mwizi akiibiwa anakuwa na hasira kuliko aliyekwisha kumuibia. Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Kwa hiyo mtu mbaya hapendi wewe uonyeshe kazi ya Mungu.
Ni kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Mwizi akiibiwa anakuwa na hasira kuliko pale alikokwisha kuiba.
Ndio.
Amina, amina.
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 Mtu ambaye ni mbaya, ni mbaya, apendi wewe uonyeshe kazi Mungu aliyoifanya kwako.
Ni kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Apendi ionekane. Hapendi ionekane. Huyu Rusi hapa, simama. Alipoanza kuja, tulipokuwa himo, amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu akaniambia Rusi anakuja kufukuzwa kwenye nyumba.
Ndio.
Ili aaibishwe na watoto wake.
Ni kweli.
Waliwaharibu watoto wake, sasa wanataka wamzalishe, kisa anataka kukomboa watoto wake.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia huyu, hebu ukienda huko sokoni uanze kuleta hela kidogo, unajenga kule kwako. Akasema, viatu vyenyewe nakopa. Nikamwambia hiyo hiyo ya kukopa mimi nimeiongezea, nenda kauze, Utapata faida ya kulipa deni na hela ya kujenga.
Amina. Amina.
Leo hii si uko kwako.
Amina.
Alipoingia kwako alikuwa anakaribia kuingia kwako na siku ngapi? Siku mbili. Wakamfukuza kweli, wakamwambia nyumba tunafunga. Hama kwangu, nyumba tunafunga. Amina, amina.
Amina.
Alikuwa amebakiza siku mbili ili aingie kwake. Amina, amina.
Amina.
Yaani siku ambapo anatakiwa kwenda kufanya usafi kesho yake aingie, ndipo hapo wanamwambia hama, ondoka, nyumba tunafunga, tunaweka kofuli. Lakini hawakuwa wamejua siri ya kwamba siri yao tulishaijua, tulishainasa. Roho Mtakatifu hufunua mambo yajayo.
Amina.
Mambo yanayoendelea.
Amina.
Mambo yanayofanyika.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Leo hii yuko kwake.
Amina.
Amejenga kwa shilingi 2000, 3000, 10,000, 15,000. Na kipindi kile wakati anaanza kutaka kujenga, namwambia amina, amina.
Amina.
Alikuwa na viatu vilikuwa vya dadako. Vya dadake. Nikamwambia sasa hivi viatu uache, utapata hela unaotaanzisha vya kwako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Leo hii yuko kwake, anafanya shughuli zake, anaendelea na maisha yake.
Ndio. Ndio.
Na Yesu atazidisha hapo hapo.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Matendo ya Roho Mtakatifu ni kukubariki.
Amina.
Hatuwezi kuwaonyesha maadui nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kupigana nao, wala kwa kuwatukana.
Ni kweli. Ndio.
Tutawaonyesha nguvu ya Mungu wetu kwa maendeleo.
Amina.
Kwa kinachofanyika.
Amina.
Roho Mtakatifu atatufunika aibu.
Amina.
Atatufunika uchi wetu.
Amina.
Hawatatuona.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa kutii ujumbe niliyompa akaenda kufanya.
Amina.
Akaanza kuleta vitofali.
Amina.
Akaweka kimlango mlango na akamtafutia fundi, huyu utampa kidogo kidogo. Akalipia milango kidogo kidogo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mimi ninayemwambia hivyo sijaingia kwangu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu hanaga wivu. Hanaga wivu.
Amina.
Akimkuta mtu kama huyu alafu anataka kumtumia huyu amuinue mtu mwingine, wala hawezi kuangalia huyu hana, anaangalia kwanza yule awe nacho.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Watu wengi wanapotea kutafuta utajiri kwa kufuata fikira zao, kwa kufuata hisia zao, kwa kufuata mambo yao.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Bila Yesu kukufungulia mlango, bila Yesu kukupa mlango, hauwezi kwenda, hauwezi pata.
Ndio.
Adui zako wako kule mbele, hautawaona kwa macho, wataviua na ukiwa umevikaribia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Huyu Lucy anaenda Kenya kila siku, kila baada ya siku anaenda, anafika kule, anauza kuanzia asubuhi, sijui anafika saa 2, sijui saa ngapi, anarudi tena kwenye ibada. Amina, amina.
Amina.
Anafika kule, anarudi tena kwenye ibada.
Amina.
Anashiriki ibada, anaondoka, anaenda nyumbani.
Amina. Amina.
Ni nani anawezesha? Ni Roho Mtakatifu anawezesha.
Amina.
Asingelikuwa anaenda kule hafanye biashara, baada ya muda fulani saa 9 yuko hapa kwenye ibada. Wewe mwenyewe ukiambiwa acha kazi fulani uje kwenye, kwani mimi ni mtu wa masokoni. Amina, amina.
Amina.
Hilo soko naweza kalitembea, ukalitembea, ukaligeuza na usione kitu.
Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu hujatii ujumbe wa Roho Mtakatifu, hujatii matendo ya Roho Mtakatifu, hujatii agizo la Roho Mtakatifu. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wakati siku moja naongea na Yesu, namwambia kuhusu Bahati. Kamwambia Bahati anatakiwa aolewe.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Yesu akaniambia, achana naye huyo. Nikanyamaza, katulia. Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu akaja akaniambia aoe, aolewe alafu azae mtoto wa kiume.
Amina.
Nikamuuliza kwa nini, akasema ana wa kike tu peke yake.
Ndio.
Mama amezaa wa kike, yeye wa kike, sasa azae wa kiume.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Bahati yeye akaniambia anataka wawili. Sikiliza nilichoona. Aliponiambia hapa anataka azae mapacha, nikaona yuko safari amebeba mmoja anatembea. Sasa Roho Mtakatifu akaniuliza, hivi hii safari kweli ataiweza akiwa na wawili? Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Ataiweza akiwa na wawili?
Hapana.
Mmoja tu kamtoa jasho.
Ndio.
Anatembea kidogo akae njiani. Amina, amina.
Amina.
Wawili ataweza?
Hawezi.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu hawezi kukupa mzigo Mkubwa usioweza.
Amina.
Anakupa unachokiweza. Anakupa kipimo unachokiweza.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtii, msikilize, mpende, mkaribishe moyoni mwako.
Amina. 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 Amina.
Mkaribishe maishani mwako.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kila ambacho umesikia nimekwambia, hebu kifanye kwa bidii.
Amina.
Kifanye kwa moyo safi.
Amina.
Kitende kwa moyo safi.
Amina.
Kwa sababu hicho hicho angeambiwa mwingine naye angefanya. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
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 Nikikwambia dawa fulani usitumie, usifanyeje?
Usitumie.
Nikikwambia vidonge acha, ufanyeje?
Uache.
Nikikwambia dawa fulani tumie, ufanyeje?
Tumia.
Hey, kuna kijana mmoja nilimwambia, hiyo hali unaoumwa nenda kameze Panadol tu. Amina, amina.
Amina.
Akaanza kunungunika. Yaani sangeniambia niombe, mimi nitaenda niombe kitaisha tu. Sasa usiku akaanza kuomba, kwa jina la Yesu nakemea homa kali, nakemea haya mafua, nakemea. Akaijiliwa na kikohozi. Nakemea hata hiki kikohozi. Amina, amina.
Amina.
Nimelala, macho yakafunguka, mwili ikatembea, nikaingia nyumbani mwake. Namwangalia, nikamuuliza Yesu, hivi kinachoumwa humu kwenye kifua ni nini mpaka amekuwa hivi huyu? Akaniambia si vumbi hilo. Amina.
Amina.
Vumbi. Angalia kitanda anacholalia kifupi, alafu chini ya kitanda afagii. Amina, amina.
Amina.
Ni nini kitatokea? Mafua, kikohozi. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia, kesho yake asubuhi nikampigia simu. Kwani ana sauti hata ya kuongea? Halo. Zamekemea sana usiku.
Ndio.
Nikamwambia nenda kameze Panado wewe. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Matendo ya Roho Mtakatifu ukiyatii unaona faida yake.
Amina.
Unaona faida yake.
Amina.
Sisi tulikuwa na hela.
Ndio.
Hela ya kujenga hii madhabahu ni zaidi ya kununua madhabahu ya kioo. Lakini madhabahu ili ijengwe inatakiwa kushika ardhi.
Amina.
Wanapokuambia nenda kajenge madhabahu iliyovunjika, inatakiwa kushika nini?
Ardhi.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hii madhabahu ni gharama kuijenga.
Ndio.
Lakini kwa sababu tumetii agizo la Roho Mtakatifu, ilibidi ijengwe ishike ardhi.
Amina.
Ndiyo madhabahu iliyosimama.
Amina.
Hata ukisukuma haiendi. Hata uje uibe, utaiba udongo.
Haiwezekani.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi na vigelegele. Hapa yupo Yesu wa kweli.
Amina.
Yesu wa kweli yuko hapa.
Amina.
Yesu wa vitendo yuko hapa.
Amina.
Yesu wa ishara yuko hapa.
Amina.
Anayegeuza kijana asiyejua kuomba, asiyejua kuhubiri, asiyejua chochote, na akawa mwalimu, na akawa kijana mzuri.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Siku moja tukawa tunazungumza upendo hapa. Niseme nisiseme?
Sema.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tukawa tunazungumza upendo hapa. Nikamwambia mimi nawafahamu nyote hapa mnapenda wakina nani hapa? Amina, amina.
Amina.
Kila mmoja najua anayempenda hapa.
Ndio.
Wengine hapana, wengine ndio, wengine ha. Kila mmoja anajua nani anaye
mpenda
kwenye nyumba yake. Najua hata kama una watoto watano, najua ni nani unampenda.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Najua ni nani unafanyaje?
Unayempenda.
Unayempenda kuliko wote walioko pale. Amina.
Amina.
Roho Mtakatifu Yeye hufunua siri ya mambo mazito yaliyofichwa.
Amina.
Huonyesha nyakati zijazo.
Amina.
Huonyesha mambo yajayo.
Amina.
Upenda watu kupona. Upenda watu wawe hai.
Amina.
Sikiliza nikwambie. Ugonjwa kwenye mwili wa mtu si kitu.
Ndio.
Si kitu.
Ndio.
Kwa Mungu wetu si kitu.
Ndio.
Ukiamini ninachokisema mimi, Yesu hawezi kuniaibisha mimi wewe ufe.
Amina. Ni kweli.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Hawezi kukataa kufanya ili wewe ufe. Hawezi, kwa sababu sikuliaibisha jina lake. Japo ilikuwa njaa, japo nilizalilika, japo nilionekana sina maana. Wengine wakasema kalikuwa kanapiga kelele hapo, oh Yesu, Yesu. Yako wapi? Kamefungiwa. Amina, amina. Lakini sikukubali kumwaibisha Yesu.
Amina. Ndio.
Sikukubali kumwacha Yesu.
Ni kweli.
Nilibaki katika msimamo wangu. Kwa hiyo Yesu hawezi kukubali kuniaibisha ili wewe ufe, ila wewe unatakiwa kunielewa mimi.
Amina. Amina.
Ipo milango ya baraka. Ipo milango ya baraka.
Amina. Amina.
Ipo milango ya baraka. Tuna uwezo wa kuifungua, tuna uwezo wa kuinyosha, tuna uwezo wa kuitengeneza, na wewe ukabarikiwa ukainuka.
Amina. Amina. Amina.
Na wewe ukabarikiwa ukafanikiwa.
Amina.
Na wewe ukabarikiwa ukawa mtu.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Soma msomaji, soma.
Matendo ya Roho Mtakatifu yanapingana na mambo ya giza,
Yanapingana na mambo ya giza.
kwa sababu matendo ya Roho Mtakatifu hayatendeki gizani.
Ndiyo. Hayatendeki gizani.
Sauli alijua ya kuwa atafika Dameski awakamate mitume, lakini nguvu ya maombi ya mitume ilimgusa Yesu akamsitisha.
Ndiyo. Ndiyo. Soma msomaji.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza hadi wa pili, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ndiyo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 17 hadi wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha
Akawa huko siku kadha wa kadha.
pamoja na wanafunzi walioko Dameski.
Soma.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 2, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Uwe mwenye kukesha, ndiyo, yanayotaka kufa.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na ajua matendo yako, na kuwa huu baridi wala huu moto.
Na yajua matendo yako, Wala huu moto,
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Au moto.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 8, soma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na ajua matendo yako.
Ndiyo.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Nakupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
ambao hapana awezaye kuufunga,
ambao hapana awezaye kuufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Amen.
Muongeze tena. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Matendo ya Roho Mtakatifu yanapingana na matendo ya giza.
Ndiyo.
Maana matendo ya Roho Mtakatifu hufanyika katika nuru wala si katika giza.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wewe unaenda kanisani mchana kusali, Wanaoshinda mtaani huwezi kujua wanasali wapi.
Ndio. Ni kweli.
Huwezi kujua ibada yao wanaifanya saa ngapi.
Ni kweli.
Kwa sababu matendo ya shetani yanafanyika gizani.
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Ulishawahi kukuta mtu anatembea barabarani anasema anatembea na mtu?
Hapana.
Anaenda gizani.
Ndio.
Ajifiche kwenye kichochoro.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Waulize wakina Bahati walipita pita kidogo ujana na tukofia twa kuvalia hapa. Tembea ameficha uso. Amina, amina.
Amina.
Alienda gizani, alienda barabarani ya barabarani?
Hapana.
Kwenye vichochoro.
Ndio.
Waulize wakina Hino. Amina, amina.
Amina.
Wakati ambapo sasa kijana mambo yananyoka, alipita kwenye, alifanyia barabarani?
Hapana.
Kwenye vichochoro.
Ndio.
Matendo ya shetani hufanyika wapi?
Vichochoroni.
Lakini wakati wanaunganishwa ndoa Bahati na Ino, usiwalifanyia hapa nuruni?
Amina.
Wote tukaona.
Ndio.
Sasa hivi kuna mtu anaogopa kwamba nisitembee naye, wakaja wakaona ni mke wangu.
Hapana.
Hey. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kila kitu cha Roho Mtakatifu hufanyika nuruni.
Amina.
Wala sio wapi?
Gizani.
Hufanyika nuruni. Kwa hiyo kinapingana na jambo la giza.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina, amina.
Amina.
Sauli katika safari yake ya kwenda Dameski alijua atamaliza na atafika na atawakamata wale mitume na atawakamata awalete awaweke ndani.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya nguvu ya maombi ya mitume. Amina, amina.
Amina.
Yesu akamtisha Sauli asiende kufika.
Ndio.
Akamkwamisha Sauli asifike.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana Sauli alikuwa ameomba barua kwa mfalme ya kwamba aende Dameski awakamate wote atakao wakuta wanalitaja jina la Yesu.
Ni kweli.
Awakamata waweke ndani. Amina, amina.
Amina.
Waweke ndani. Lakini Yesu akamstisha na hakufika hiyo safari kuimaliza. Amina, amina.
Amina.
Na akamwangusha, macho yakawa kipofu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Yakaja kufumbuka macho yake akiwa mikononi mwa mitume anayoenda kuwakamata. Hebu fikiria, yani anatoka kwake anaenda kuwakamata mitume. Amina, amina.
Amina.
Alafu macho yakapigwa giza, alafu anakuja kuzinduliwa macho, anajikuta yuko mikononi mwa wale anayoenda kuwakamata. Amina, amina.
Amina.
Maandiko anasema alipoguswa magamba kama uchafu yakadondoka. Amina, amina.
Amina.
Macho yake yakafunguliwa na akaamka akala chakula naye akabatizwa. Amina, amina.
Amina.
Akajazwa Roho Akajazwa nani?
Mtakatifu. Roho.
Akajazwa Roho Mtakatifu. Maana yake ugomvi ukaishia hapo.
Ndio.
Unataka kumaliza kesi za viwanja, unataka kumaliza migogoro ya viwanja na ndugu, Kea Roho Mtakatifu nyumbani mwako.
Ndio. Amina.
Nakwambia kesi itaisha kirahisi.
Amina.
Haya mambo unaoona ndugu wanaburuzana mahakamani, wanaburuzana mahakamani ni kwa sababu hawana msaidizi nyumbani mwao.
Ni kweli.
Miungu inawachonganisha.
Ndio.
Mizimu inawagombanisha. Amina, amina.
Amina.
Siku zote shetani akitaka kukuondolea msaada wa baadaye anakuchonganisha na atakayekupa msaada baadaye.
Ndio.
Wewe unagombana na atakayekupa msaada baadaye, ili utakapotaka msaada kwake uone aibu. Uone aibu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana unaona watu wanajua hapa kuna nguvu ya Yesu, lakini anatoka hapa anafunga begi, anaenda Sauti ya Injili, anamaliza siku hii, analala gesti, anaombewa na mtumishi hajamuona. Amina, amina.
Amina.
Anageuza na anafanyaje?
Anarudi na matatizo yake. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukienda kanisani huwezi kukuta wanaongelea shida yako.
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Wala huwezi kukuta maombi wanayoomba yanaomba kwa sababu ya shida yako.
Ni kweli.
Ili shida yako itatuliwe, inatakiwa umuone yule kiongozi ili aombe kwa sababu ya shida yako.
Amina.
Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Hivyo unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Sasa mtu anatoka hapa anaenda redio Sauti ya Injili, anafika pale, hata yule mtumishi aliyemkuta siku ile hatamuona. Amina, amina.
Amina.
Alafu anabeba begi anarudi mtaani. Kinachomsukuma kwenda mbali ni nini? Amechonganishwa na hapa. Amechonganishwa na mahali palipo na msaada.
Ndio.
Sio mpaka aje hapa. Yapo makanisa yako karibu hapo.
Ni kweli.
Yapo watu watumishi wanaweza kufunga kwa sababu yake, lakini kwa sababu amechonganishwa nao, akaambiwa Sauti ya Injili wenye redio, amina amina, wenye TV, wenye waimbaji, wala sio maskini, hata ukiwapa sadaka ni kama vile wewe unaenda kubarikiwa tu.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Unajua mtu tajiri wanasema sio tapeli.
Ni kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo akienda kule wale sio tapeli. Amina.
Amina.
Kumbe amechonganishwa mahali atakapopata msaada mapema. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana katika Ufunuo 3 mstari wa 2 anasemaje? Hebu soma.
Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 2 inasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Uwe mwenye kukesha.
Uwe mwenye kukesha.
Mambo yaliyosalia.
Ukayaimarishe mambo yaliyosalia.
Yanayotaka kufa.
Yanayotaka kufa.
Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele Muongeze tena Yesu makofi.
za Mungu wangu.
Sikuona matendo yako kama yametimilika. Lakini anakuambia uwe mwenye kukesha. Watu wengi ukiwaambia mkesha, anaanza kutafakari usingizi.
Ndio.
Yaani usingizi. Hivi kweli na huu upepo. Mwingine sasa kama ana mtoto, mtoto atapigwa upepo. Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Wewe mama yako alikuwa anaenda kulima. Amina amina.
Amina.
Anaenda na wewe.
Ndio.
Anakunja limti, anaweka kanga, anakuraza pale chini, anaanza kulima pale.
Ndio.
Vumbi linatibuka, analima, anakubeba, anaondoka na wewe nyumbani. Mbona haukufa? Ulikufa?
Hapana.
Ulikufa?
Hapana.
Hivi leo wafanyakazi wamekuja leo. Amina amina.
Amina.
Leo hii ndo tunatafuta wafanyakazi.
Ni kweli.
Zamani mama yako anakutia mgongoni, anaondoka na wewe shamba, anakuraza chini ya mti, anaanza kulima. Amina amina.
Amina.
Anamaliza anakubeba anakuleta nyumbani, wala ufi wala uumwi.
Ndio.
Upepo wote unaovuma hapo, vumbi linalovuma hapo linakupitia.
Ndio.
Lakini watoto wa kwetu sisi tunawalea, hey, asije akaguswa na vumbi, asije vumbi. Sisi tumetoka kwenye vumbi, tunaishi na vumbi, tunatembelea kwenye vumbi, barabara zote zina vumbi. Afu daktari anakwambia asiguse vumbi, umtie mfukoni. Utamtia mfukoni? Utamtia mfukoni?
Hapana.
Amina amina.
Amina.
Huwezi mtia mfukoni. Amina amina.
Amina.
Kwa sababu huyu ambao uko naye sio andazi kwamba likiguswa na vumbi haliliki.
Ni kweli.
Sio mafuta kusema yakiguswa na vumbi yanaanza hayatumiki tena. Mungu alivyomuumba huyo amemuumba katika ustadi.
Amina.
Vizuri. Anajua hana shida yoyote.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Sauti ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Tii sauti ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Unasema amina inayotoka ndani.
Ndio.
Unasema amina inayotoka ndani.
Ndio.
Hebu mguse mwenzako mwambie unasema amina inayotoka ndani.
Unasema amina inayotoka ndani.
Amina.
Amina.
Maana unaweza kusema amina alafu kesho ukiambiwa kitu, kuhani yule achana naye. Yaani yule sijui nimfananishe na nani, pepo au nani? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Si ndivyo wanavyowaambia huko?
Ndio.
Achana naye yule. Unajua binadamu akianza kuandika historia yangu utazani alinilea. Yaani anaandika historia, nilimuona na mfahamu na mtambua vizuri. Umuulize swali, usiku analala wapi? Muulize swali, kama wewe unamfahamu, usiku waga analala wapi? Amina, amina.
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 Hata mama yangu leo hii hawezi toa historia yangu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hawezi. Historia yangu anayeikamilisha ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Maana najua nina shida gani, ninahitaji nini, naenda wapi, nataka kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mama yangu akitoa historia anaishia pale wakati ambapo aliniona.
Ndio.
Anasema toka alipoenda mjini mimi sijuaga anaishi vipi. Historia imeisha. Ukikutana walioko mjini wanakuambia historia yake tunajua siku ile wakati akiwa hapa, lakini alipoenda kule sisi hatujui.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini utasikia mtu anakutungia historia ya uongo kabisa.
Ni kweli.
Anakupotosha wewe ili usimtafute Yesu. Na mfahamu sana alipokuwa Dar es Salaam walimpiga mawe, walifanyaje? Maneno ya kipepo. Kwa sababu hayana ukweli ndani yake. Ni uongo mtupu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata mke wangu huyu hawezi kukupa historia yangu.
Ndio.
Anaweza akakupa historia yangu tulipoamka kuanzia asubuhi mpaka tulipofika saa 6, nilipoondoka hajui kilichoendelea.
Ni kweli.
Imekatia hapo hapo. Amina, amina.
Amina.
Imeishia hapo hapo. Siku zote maishani mwako ili utake kuyaokoa, sikiliza ujumbe wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sikiliza habari ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Nikikwambia fanya jambo fulani, fanya hilo.
Ndio.
Usiogope ya kwamba hivi utumishi huu na sina hela itakuwaje? Mimi ulinikuta nazo?
Hapana.
Mimi ulinikuta nafanana hivyo?
Hapana.
Ulitukuta hapa?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ukimwambia mtu shuhudia, anakwambia watu hawataki. Wewe ulitakaje? Eti watu hawataki ukiwashuhudia habari za Yesu hawataki kabisa. Wewe ulitakaje? Mpaka wawe na shida. Haya, wewe waletee shida. Unataka waletee shida? Amina.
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 Kumpenda Mungu si mpaka uwe unaumwa.
Ndio.
Kuna watu wako tayari kumfuata Mungu.
Amina.
Washuhudie. Amina, amina.
Amina.
Ukitaka kuona Yesu anafanya kazi na wewe, ukitaka kuona Yesu anatembea kwenye maisha yako, usimfiche.
Ndio.
Usifanyeje?
Usimfiche.
Usimfiche. Ndugu akija nyumbani, nyie mnabadilika, mna rangi tatu. Mna rangi ngapi?
Tatu.
Rangi ngapi?
Tatu.
Rangi tatu. Rangi ya baba, rangi ya mama.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na rangi ya ndugu.
Ndio.
Wakija ndugu nyumbani, unabadilika kabisa. Habari za Yesu taji. Utaji kabisa. Wajua wasema umeokoka. Usimfiche Yesu hata akiwepo nani.
Ndio.
Usibadilike rangi hata akiwepo nani.
Amina.
Binadamu si kitu.
Ni kweli.
Binadamu si kitu.
Ni kweli.
Unaweza kuwa umelala naye hapa mtu akakuua.
Ndio.
Maumivu yaliyoko kwenye mwili wako kuna mtu alishawahi kusaidia?
Hapana.
Shida iliyoko kwenye maisha yako kuna mtu alishawahi kukutua?
Hapana.
Hebu mkaribishe Yesu akutue.
Amina.
Mwite Yesu akutue.
Amina.
Ndio maana ukisoma Ufunuo 3 mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo Yohana 3 mstari wa 8 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Najua matendo yako.
Nayajua matendo yako.
Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Hebu stopisha kwanza hapa. Anasemaje? Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Maana anayajua matendo yako. Alafu anasemaje?
Ambao hapana awezaye kuufunga.
Ambaye hapana awezaye kuufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo.
Unazo nguvu Unazo nguvu Ehe.
kidogo. kidogo. Nawe umelitunza neno langu.
Nawe umelitunza neno lake.
Wala hukulikana jina langu.
Wala hujalikana jina lake. Wala hujalikana jina lake. Anakupa mlango wa kutokea.
Amina.
Anakupa mlango wa kutokea.
Amina.
Anakupa mlango wa kutokea.
Amina.
Wenzako wanaona utakufa, lakini Yesu anaona unapona.
Amina.
Wenzako wanaona utazidiwa, lakini Yesu anakuona utainuka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Mkuhani pale aliumwa. Siku moja nimeenda pale njia panda, nimeenda kupokea, nilikuwa nimeenda kupokea nani? Karatasi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nakuta watu wamekaa wanasema yule ameshakufa, kama mkono umepukutika amebaki mifupa mpaka huku, si huku ndani kumeoza kumeisha.
Ndio.
Nikawaangalia. Eti kuna kajamaa kako huko kanajiita kuhani. Eti kanakuja kanamwombea kanaambia utapona, utapona. Eti kamemtoa hospitali. Hospitali imeshindwa, yeye ataweza? Si yupo hapa anatembea? Si amejificha kwenye vikwapa?
Ndio.
Si amejificha kwenye vikwapa?
Ndio.
Sura zao si wanaziogopa kuzitokeza? Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mkaribishe Yesu.
Amina.
Mkaribishe Yesu.
Amina.
Anasema anayajua matendo yako, anayajua shida yako, anayajua mambo yako. Na tazama amekupa mlango.
Amina.
Amekupa mlango wa kutokea.
Amina. Amina.
Amekupa mlango.
Amina.
Japo na nguvu kidogo, unazo nguvu kidogo, lakini amekupa nini?
Mlango.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu usiwasikilize watu. Mtikise Yesu kwa upendo.
Amina.
Mtikise Yesu kwa sadaka.
Amina.
Mtikise Yesu kwa imani.
Amina.
Mtikise Yesu kwa matendo ya imani.
Amina.
Kwa matendo ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Utaona mambo yatakavyoendelea.
Amina.
Utaona mambo yatakavyonyanyuka.
Amina.
Utaona mambo yatakavyofanyika.
Amina.
Mimi hapa simwogopi shetani.
Ndio.
Simwogopi shetani.
Ndio.
Siogopi pepo.
Ndio.
Siogopi wachawi. Siogopi waganga.
Ndio.
Roho Mtakatifu waga arogwi.
Amina.
Utamroga kwa jinsi gani?
Haiwezekani.
Amina, amina.
Amina.
Kabla hujaroga unajikuta umejiroga.
Ndio.
Na hata hapa kabla hatujaanza ibada, shetani alikuja.
Ndio.
Anasema huwezi kumsema Roho Mtakatifu. Nikamwambia utakaa hapa mpaka ibada iishe.
Ndio.
Mpaka ibada ifanyeje?
Iishe.
Hautatoka hapa mpaka ibada ifanyeje?
Iishe.
Na ikisha ndipo utaondoka uone anahubiriwa Yesu hapa.
Amina.
Uone namtaja Roho Mtakatifu hapa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu hana nguvu kuliko Mikaeli.
Amina.
Kuliko malaika wote. Yeye yu karibu na Mungu.
Amina.
Yeye ni mwanaripoti.
Amina.
Yeye ni mwakilishaji.
Amina.
Yeye ni mtendaji.
Amina.
Yeye ni mwenye kuelekeza. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina, amina.
Amina.
Yeye akiamua kukupenda wewe, hakuna mtu anaweza akakutenganisha naye.
Ndio.
Ndio maana nakwambia nimekupa mlango uliofunguliwa na hakuna awezaye kuufunga.
Amina.
Na hakuna awezaye kuufunga.
Amina.
Akikwambia biashara hii itakutoa, inakutoa.
Amina.
Akikwambia hii biashara itakutoa, inakutoa.
Amina.
Akikwambia hii biashara iache, iache haraka.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Iache haraka.
Ndio.
Amina.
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 Maisha ya ujana yanawezekana. Yanawezekana.
Amina.
Niwaambie vijana, msipigane kutafuta maisha mkiwaangalia walio ambao hawaendi kwenye ibada. Wao wana ibada yao ya usiku.
Ni kweli.
Kwa kuwa ibada yako ni ya mchana, watafahamu kwamba unasali.
Amina.
Watafahamu kwamba umeokoka.
Amina.
Watafahamu kwamba unaenda kanisani.
Amina.
Lakini na wao wanaendaga kwenye miungu yao.
Ndio.
Hakuna asiyeomba chini ya jua. Hakuna mtu yoyote asiyekuwa na Mungu chini ya jua, ila wao wana miungu wanayoitumia wao. Muongeze tena Yesu makofi. Wanayoifanyia kazi usiku.
Ni kweli.
Mganga akikupa tego anakuambia ulitegeshe mchana?
Hapana.
Akikupa dawa za kuogea njia panda anakuambia uzioge mchana?
Hapana.
Akikupa dawa za kwenda kupiga milango makalio unazitumia mchana?
Hapana.
Wanazitumia wapi? Usiku.
Usiku.
Wanazitumia usiku. Mkionana mchana hautajua kama ameshafanya huo uchafu.